Waongoza utalii ambao wamekutana mkoani Arusha wameiomba serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuingilia kati leseni ambayo wanatakiwa kulipa shilingi dola 50 za kuingia katika hifadhi. Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo waongoza utalii ambao wamekutana mkoani Arusha wameiomba serikali kuweza kuingilia kati baada ya kuandikiwa barua kutoka Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA iliyowataka waongoza utalii kote nchini ifikapo Mei Mosi 2024 baada ya kuwepo kwa mfumo wa kudhibiti waongoza utalii wasio na leseni kuingia hifadhini, ambapo imeelezwa kwamba mfumo huo utaanza kutumika rasmi. Waongoza utalii hao wakiongea na vyombo vya habari wameomba serikali kuweza kusitisha dola 50 ambazo zinaelezwa kwamba watatozwa pindi watakapoingia katika hifadhi.
Naitwa Abdalla Hassan Noah, ni mwenyekiti wa kamati ya mkutano huu wa waongoza watalii. Lengo la mkutano huu ni mkusanyiko wa waongoza watalii wote Tanzania, bila kuangalia vyama vyao, kwa sababu kuna vyama kadhaa tofauti vya waongoza watalii. Sisi hatujaangalia vyama, bali tumeunganisha waongoza watalii wote pamoja, na lengo kuu ni moja, kuainisha aina ya changamoto ambazo mbalimbali ambazo waongoza watalii wanazipata katika kazi zetu za kila siku, ambaye ni mizigo. Lengo ni kuainisha changamoto hizo na kisha kuweza kumfikia mwongoza utalii namba moja Tanzania, ambaye ni mama wetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan, guide namba moja, sababu na yeye ni guide, anajua baadhi ya hizo changamoto, amepita porini, ameona. Kwa hiyo tunamfikishia yeye, ana mandate, ana uwezo wa kutusaidia kuzitua chini hizo changamoto ili tuwe na afya njema, tuweze kushirikiana naye katika kukuza utalii wetu. Hii ni sekta yetu muhimu kabisa na ndio ofisi yetu. Kwa hiyo waongoza watalii tutakapokuwa tumevuliwa zile changamoto, basi tutakuwa wepesi na afya njema ya kuweza kushirikiana na rais wetu mpendwa katika kupeleka mbele ili jahazi la utalii, ili tumsaidie kufikia malengo aliyokuwa nayo ya kwamba mwaka 2025 basi Tanzania tuweze kupata idadi ya watalii zaidi ya milioni 5, na inshallah kwa uwezo wa Mungu tutafikia lengo hilo na kumfurahisha rais wetu. Tunamuomba, tunajua ni msikivu, atusaidie kuvua mizigo hii ambaye tayari tumeiainisha na itamfikia. Asanteni sana.
Ukiwemo
Changamoto kubwa kabisa ambaye imekuwa ni kero kwa guides ni kitendo cha sisi kulipishwa leseni na viingilio kuingia katika ofisi zetu za kufanya kazi. Sisi ofisi yetu ya kufanya kazi ni hifadhi za taifa ambazo ndo tunaenda kufurahisha watalii wetu ili wafurahi na wakirudi makwao waweze kuitangaza Tanzania vizuri ili tupate idadi kubwa zaidi. Tatizo tunapofika kwenye milango ya kuingia kwenye ofisi zetu, tunatakiwa tuonyeshe kwamba tumelipia leseni ambaye ni dola 50, na tena tunashurutishwa kulipa kwa current ya ugenini dola za Kimarekani. Sisi ni Watanzania, current yetu inafahamika ni shilingi. Tunalazimishwa tulipe kwa dola. Ni hela kubwa sana kwetu, ni mzigo mkubwa sana ambao tunashindwa kutekeleza. Tunaomba aondoe hilo tukilinganisha na wenzetu, ili sisi kama sisi tunatakiwa tulipe kibali cha kuingia kwenye ofisi yetu. Mbona waheshimiwa wabunge wakifika pale mjengoni hawalipishwi kiingilio cha kuingia kwenye ofisi yao ya kufanya kazi? Mbona madaktari wakifika kwenye mahospitali hawalipishwi kuingia hospitalini kwenda kutibu ili wapate kipato na kutibu ndugu zetu? Lakini vile vile walimu wanapofika kwenye mashule kwenda kufundisha, kwa nini hawalipi pale getini leseni ya wao kuingia kwenda kwenye ofisi yao kufanya kazi? Basi naomba kama hili limekaa wazi, na sisi ambao tunaingia kwenye ofisi zetu kwenda kufanya kazi ya kuizalishia nchi yetu kipato kikubwa cha fedha za kigeni, tunaomba serikali yetu sikivu itusikie na iondoe hilo swala la viingilio na leseni, ili tukaifanyie serikali yetu kazi nzuri ya kukuza utalii kwa sisi na vizazi vyetu vinavyokuja. Tanzania iende mbele.
Naitwa Bwana Levis Lewis, tour guide, freelance. Kwa mujibu wa sera ya nchi yetu inasema kwamba unapaswa vijana wajiajiri. Tumeweza kujiajiri, tuko zaidi ya asilimia 70 ya magaidi wote Tanzania ni wale ambao ni freelance, ambao tunafanya kazi bila kuajiriwa mahali popote. Na kwa sera hiyo inapingana na kile kinachofanyika katika kudaiwa leseni. Nimeanza kazi mwaka 89, kwa hiyo na miaka 35 kazini. Kwa muda huo wote niliokaa kazini, ile ni jambo jipya linalotokea katika Wizara ya Utalii ambalo linatutaka tutoe leseni. Leseni yenyewe Hatuijui wala haitoi kwamba tunafanya biashara gani, kwa sababu sisi tunachojua kwamba kama professional tour guide mimi natoa vionjo vya huduma kwenye wageni wanaokuja katika taifa letu kuelezea nchi yetu na kuuza nchi yetu, na ndio sababu katika nchi yetu Serengeti tumeweza kushika namba 1 mara 5, ni kwa sababu sisi guide, si kwa sababu ya mtu mwingine yoyote tangu tulipoanza kazi hii. Lakini tunasikitika mno, serikali yetu tukufu tunayoheshimu, kuna vitu vimetungwa ambavyo kwa kweli vinaumiza guide. Guide analipwa shilingi 50,000, alafu anaambiwa akatoe dola 50, kitu ambacho kwanza tunashangaza kwamba tunakata currency ya nchi yetu, tunasema tulipe kwa dola wakati sisi hatulipi kwa dola. Hilo ni moja. Lakini pili, kuna kitu inaitwa LATRA 25,000. Hatujui kazi yake ni nini. Magari ndio yanatakiwa lipe LATRA, sio mtu anaenda kutoa huduma ndani ya National Park. Tunaambiwa tutoe sisi hiyo leseni, lakini tukienda kwenye National Park au kwenye mambo ya utalii, sio sisi pekee yetu tunatoa huduma. Wako watu wengi mbalimbali kule, wako marenja wanaolinda wanyama, na sisi tunaenda ku explain hao wanyama, tunaenda kufafanua hao wanyama ili kwamba nchi yetu iendelee kuuzika. Tunauza nchi yetu, lakini sisi ambao tunauza nchi na kuingiza pato la pili la taifa ndio hao hao tunatakiwa kunyonywa kwenye kile tunachopata kidogo. Nalipo 50,000, lakini wakati huo nadaiwa dola 50. Alafu nikienda National Park natakiwa nikalipe 40,000 ya kulala, nalipa concession fee ya kulala, nalipa interest fee pale getini, nalipa WMA kwenye mapori tengefu. Hii inakuwa sio huduma tena, hii inakuwa ni kama kuna biashara nilio nayo na mkataba na serikali, kitu ambacho sio kweli. Dola 50 ni sawa na shilingi 150,000 kwa sasa kulingana na rate ilivyokaa kwa mwaka. Na mwaka huo wanaokuambia ukilipa mwezi wa 4 itaishia mwezi wa 12, ukilipa mwezi wa 8 itaishia mwezi wa 12. Si haijakaa sawa. Na pia mtu akitokea akaumwa hajafanya kazi mwaka mzima, bado ukija kwa mara ya pili kwamba sasa unataka kuendelea na kazi mwaka uliofuata baada ya wewe kupona, unaambiwa lipa ile ya mwaka jana ambayo hukulipa, kitu ambacho sio sawa. Kumuomba sana Mheshimiwa Rais atusikilize na atuelewe kwamba tuna nia njema ya kupandisha uchumi wa taifa letu, kwamba sisi tunaoingiza pato la pili la taifa, hebu tufikiriwe kwamba sisi tukifa anakufa kama amekufa tu mbwa au amekufa kitu fulani. Tunaitwa ambassador, lakini ukweli kabisa sisi ni kama watumishi wa wazungu, kitu ambacho sio sawa sawa, kwa sababu kama naenda ku explain kuhusu taifa, ina maana mimi ni ambassador, lakini thamani yangu ambassador haipo. Mojawapo ili ujue kwamba haipo ni kwamba hata ile leseni ukinipa, siku ambayo nitapita pale ndani ya kwenye gate la National Park nimepanda basi, ile leseni haitatambulika, kitu ambacho sio sawa sawa. Ile leseni kama umeamua kutoa hiyo leseni, iwe na value kwamba nikiwa na mahali popote na siku yoyote, kwamba ina value kwamba nitapita bila kuchajiwa chochote mahali popote, kidogo inaleta mwafaka ambao mzuri. Lakini kwa nini leseni? Na hiyo leseni ya biashara gani?
Jina langu naitwa Clement Francis Mbezi, ni mwongoza watalii kutoka kampuni ya Masai Wandering, na nimeongoza watalii zaidi ya miaka 16 sasa, lakini kila iitwayo leo mambo yanabadilika na hatuoni nini cha kututetea, na ndio sababu tukaamua kuja hapa kuitetea hiyo leseni ni kwa ajili ya nini. Tukakusanyika ili tuweze kusema kwa ajili gani tunatakiwa tulipe leseni, yani sababu kubwa ndio kilichotukusanya.